Wakati bomu likiwa limelipuka huko kwenye application ya mwanadada wa taifa Mange Kimambi kumhusu Diva the Boss pamoja na mume wake Sheikh Abdulrazak, na zimesikika sauti, video, picha kuonekana za mwanamke ambaye inasemekana ama inadaiwa ni mchepuko wa Sheikh Abdulrazak akizungumza matendo machafu ambayo Sheikh Abdulrazak amekuwa akiyafanya siku hadi siku. Na kwa mujibu wa huyo dada ni kwamba Sheikh Abdulrazak hajaacha hayo mambo, kwa sababu yeye kama mchepuko wa Sheikh Abdulrazak mpaka leo amekuwa akiendelea kufanya mambo yao hayo ya kukutana kimwili mpaka wakati huu ambapo Sheikh Abdulrazak ameoa na yuko na Diva. Sasa tukategemea kusikia chochote kutoka kwa Sheikh Abdulrazak ama kutoka kwa Diva kama mke ama Sheikh Abdulrazak kama mume, ili tuweze ku clear the air, tuweze kujua nini hasa ndio kitu cha ukweli ambacho kimezungumzwa kutoka kwa pande zote mbili. Lakini cha ajabu, cha kushangaza na cha kusikitisha, mpaka sasa hivi Diva the Boss ameamua kukaa kimya, lakini Sheikh Abdulrazak ndo kabisa amekaa kimya wala hajazungumza kitu. Desturi ya Mange Kimambi ni kwamba atakapoweka jambo lako kwenye vyombo vya habari halafu wewe ukaja kukanusha, basi hapo yeye huwa anatafuta evidence zaidi na anazidi kukuharibia ama kukuchafua. Huenda Diva akawa amelijua hili na hataki kumpatia airtime tena Mange Kimambi, japokuwa Mange ana followers wengi kwenye Instagram kuliko Diva, lakini pengine Diva hataki hizo dramas, na ukizingatia kilichotokea siku za hivi karibuni, huenda kikawa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kumlet down Diva. Hawezi kuzungumzia chochote juu ya ndoa yake ambayo kwa sasa hivi imevunjika vunjika vipande vipande na kuviunga inakuwa ni shughuli pevu kweli kweli. Kwa upande wa Sheikh Abdulrazak amenyamaza kimya juu ya huo mchepuko wake uliomshutumu kwamba wanaendelea kufanya mambo yao ya ajabu, lakini kubwa kuliko ule mchepuko umekuja kwenye media na kuzungumza juu ya vitendo ambavyo Sheikh Abdulrazak amekuwa akivifanya, na kubwa kuliko ambalo amekuwa akiliomba ni Sheikh Abdulrazak atunze mtoto wake kwa sababu huyo mtoto ndio ndugu yake. Abdulrazak ameweza kufanikiwa kupata mtoto mmoja na huyo mwanadada anayedai yeye ni mchepuko, lakini alikuwa na mahusiano kabla ya Diva hajaolewa. Kwa hivyo Diva ndiye aliyekuja na kumpokonya mwanaume wake, na anachotaka sasa hivi ni Diva kukaa kwa kutulia, kwa sababu yeye na Abdulrazak hawatoweza kuja kuachana kutokana na kile anachodai mwenyewe kwamba wanapendana. Na anadai kwamba mara zote ambazo wamekuwa wakikutana na Sheikh Abdulrazak basi hawaachi kufanya mapenzi, na hiki ndio kinafanya wao kuendelea kuungana. Lakini kubwa kuliko analolitaka yeye huyu mwanadada ni Sheikh Abdulrazak kuweza kumtunza mtoto wake na kuachana na masuala ya kujibweteka kama ambavyo amekuwa akifanya siku zote. Ukimya wa Diva umetustua sana, kwa sababu sio kawaida yake Diva kushutumiwa kitu chochote na Mange Kimambi na akakaa kimya. Sasa ukimya una majibu, na jibu ni kwamba amekubaliana na kilichotokea na hana cha kufanya wala cha kujibu, kwa sababu huenda habari ya huyu mwanadada ikawa na ukweli kwa 90%. Lakini kingine kinachofanya tuweze kumwamini huyu mwanadada mchepuko kwa kuleta hizi taarifa ni kile kinachoonekana kwamba huwezi kuongelewa maneno yote yale na ukakaa kimya kama hivi. Kwa hivyo huu kimya unaashiria kwamba kuna ukweli asilimia zote juu ya kilichozungumzwa na huyu mwanadada katika application ya Mange. Sheikh Abdulrazak naye pia amekuwa ni mtu wa kujibu, amekuwa ni mtu wa kuzungumza, amekuwa ni mtu wa kufafanua, lakini this time tunaona yuko kimya na hajaongea kitu. Yule mwanadada alizungumza na kusema kwamba aliwahi kudai matumizi ya mtoto kutokea kwa Sheikh Abdulrazak, lakini jibu alilopatiwa ni kwamba hataki kusikia habari za mtoto. Akamtishia kwamba atakwenda kupeleka taarifa zake kwenye vyombo vya habari. Sheikh Abdulrazak akamjibu kwamba ukijaribu kufanya hivyo basi nitakufunga. Kwa hivyo mwanadada akawa anaogopa. Sasa safari hii tunaona ameamua kuja na kuviweka public kwenye mitandao ya kijamii, yani amekuja kuzungumza. Sasa hii inaonyesha fika kwamba tayari ameshapatiwa kichwa ama ameshapewa ulinzi na ameambiwa azungumze kila kitu. Pengine kukitokea chochote basi Mange huaga anasema kwamba ana mwanasheria wake ambaye anaweza akawalinda watu wake ambao wamekuwa wakimpatia content.
Sheikh Abdulrazak tunaamini kwamba ni anatishia tu, lakini hawezi kuchukua hiyo hatua ambayo ameweza kuizungumza, kwa sababu ukiangalia ni kweli hamtunzi mtoto. Hata akienda kwenye vyombo vya habari anaenda kuzungumza nini? Kwa hivyo mwanadada ameona bora ajilipue tu, labda anaweza kupata msaada kwa namna moja ama nyingine. Lakini ukimya wa Sheikh Abdulrazak na Diva ndio unaotutisha. Kitu kingine ambacho huenda kikawafanya watu hawa kwa kimya, huenda ikawa ndoa yao ndo imeshakufa mazima, haina tena vuguvugu kama ambavyo tulikuwa tunaona awali, ila sasa hivi huenda kila mtu anaendelea na maisha yake, na ndio maana hawataki kuzungumzia chochote juu ya hili swala. Kwa hivyo hata huyu mwanadada kuweza kuzungumza aliyoyazungumza, huenda ikawa alikuwa anapigia mbuzi gitaa tu, kwa sababu kuna moja kati ya neno lake amelisema kwamba Diva usiringe, huyo ni mwanaume wa wote. Sasa huenda Diva ameshaachana naye huyo Abdulrazak moja kwa moja, na ndio maana hana cha kumjibu huyo mwanamke, na anaona kama anapoteza muda wake tu. Kwa hivyo ameamua kuendelea na maisha yake ili mambo mengine yaweze kusonga, kwa sababu hii ndoa imeweza kumrudisha nyuma sana Diva, japokuwa imeweza kumpatia trend ya mara kwa mara, lakini kusema ukweli imeweza kumrudisha nyuma katika vitu vingi sana. Kuna watu walikuwa wanadhani Diva yuko katika class fulani hivi, lakini walipoona ameolewa na Sheikh Abdulrazak ambaye kimuonekano na vitu vingi tu amezidiwa na Diva, basi watu wakamshusha Diva mpaka mavumbini, na sasa hivi anaishi katika klasi ambayo watu wamemweka. Kwa hiyo hilo ni moja kati ya anguko ambalo Diva amedondoka kweli kweli bila hata ya huruma ya wananchi. Tukirudi kwa upande wa huyu mwanadada ambaye yeye ndio mshitaki, hatujajua hasa lengo lake lingine ukiachilia mbali kudai matumizi ni lipi, kwa sababu tunavyofahamu ni kwamba kama mtu una shida naye masuala ya matumizi ya mtoto, kuna madawati ya ustawi wa jamii ambayo alitakiwa afike huko, lakini cha ajabu amekwenda katika vyombo vya habari na kuweza kuzungumza hayo, na mimi nina uhakika kabisa baada ya hayo basi Abdulrazak ndo atajitenga naye kabisa na wala asimhudumie huyo mtoto kwa sababu ya udhalilishaji ambao amefanyiwa. Japokuwa Abdulrazak ana makosa tena makubwa tu katika hili, lakini huenda ikaleta makasiriko zaidi na hizi taarifa zikamkasirisha zaidi Sheikh Abdulrazak, na akaamua kujitenga mbali kabisa na huyu mwanadada na kusababisha mtoto kuweza kukosa matumizi kwa kiasi kikubwa sana. Kitu ambacho ningejaribu kuwashauri ma single mamas, watu ambao mmezaa na watu ambao sasa hivi mko nao kwenye mahusiano, ni vyema ukachukua hatua ambazo zinaweza kuwa si za udhalilishaji kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuweza kudai haki za mtoto wako. Na kama unajiweza na baba mtoto hataki kutunza, basi fanya wewe mwenyewe. Lakini kama yupo na hataki kutunza na wewe huna uwezo huo, nenda kwenye madawati ya ustawi wa jamii, aitwe, aambiwe kisheria ili aweze kubeba majukumu yake kama baba. Mimi sina la ziada, nikusihi tu uendelee kubaki na sisi kwa kuhakikisha una subscribe, una like, una share pamoja na kucomment. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.